Tuombee kwamba haya ambayo tunayafanya sasa hivi yatafanyiwa kazi, kwa sababu hizi tume zipo na hizi kazi za kuboresha haki jinai zimeshafanyika sana. Ndio maana mimi huwa siamini sana kwenye muda, kwa sababu haya tunayoyaongea watu wanayajua, lakini inapofika kwenye kufanya maamuzi ya kwamba hili lifanyike, ndio ulioni, ndio ulioni. Sasa tuombee kwamba hiki kinachofanyika sasa hivi kiwezekane, na ndio maana mimi siombei waongezewe hata sekunde moja. Natamani wapeleke, tuanze kuona, je, kuna nia ya dhati ya kufanya haya? Hilo la kwanza. La pili, tunapofanya haki jinai, sijui ni kwa kiasi gani, nilikuwa najaribu kuangalia kwenye ile ratiba ya tume, sijui ni wakati gani wameipa nafasi mahakama na wao kuongelea haki jinai na nafasi ya mahakama. Pamoja kwamba tunasema Criminal Procedure Act ni sheria ya kikoloni, si ni sheria ya kikoloni au ni sheria ya Kihindi, mimi hata sijuaga ni ipi ni sahihi. Lakini kama watendaji wetu hasa mahakama wangekuwa wanafuata ile sheria na matakwa yake kama ilivyo tu, wala kusingekuwa na hii shida yote. Si sheria inasema kwenye jinai unakamatwa with an arrest warrant. Kukamatwa without an arrest warrant is an exception. Kwenye sheria, kwenye practice is vice versa.
Kuna warrant Tanzania kweli?
Zipo.
Inatolewa na nani?
Anayetoa warrant of arrest
Ni hakimu au superintendent wa polisi?
ni OCD. Wakati sheria inasema an arrest warrant must be issued by a nearby magistrate.
Inatolewa na mahakama.
Na wale wazungu au wakoloni wakati wanafanya hayo, they had in mind kwamba ili wakati wote arrest inafanyika iwe imeshaingia kwenye mfumo wa haki jinai. Kwa wakoloni hawakuwa wabaya kwa kusema kabla hatujamuarrest, hebu tu tuwahusishe na wenzetu wa ngazi ya uamuzi. Halifanyiki. Sheria inakwenda mbali zaidi, inasema ukiwa umekamatwa without a warrant, kuna option mbili kubwa. One, ukamatwe, uwekwe ndani, upewe bail either ya polisi au upelekwe mahakamani within the next 24 hours. Wenzetu wa jeshi la polisi hawafanyi. Nobody is taken 24 hours. Na wakitaka zaidi wanakukamata Ijumaa. Alafu wao wanaanza kukaunti 24 hours commencing from Monday. Na walivyo wajanja wanajua nyie mtawafuata ndugu zenu mahakamani, na ni polisi, si ndio? Kwa hiyo huwa hawakuingizi kwenye registry. Kwa hiyo utazunguka hutaona jina lako. Na sisi wa Tanzania tumesha claim, si ndio? Ndugu yetu akikamatwa tunaenda wapi? Central, Oysterbay, Mbweni, Stakishari
Kigogo.
na Kigogo. Wakikutaka sana, wakisema kwamba huyu tunataka awe wetu, wanakupeleka pale Police Marine. Sijui kama mnaijua Police Marine, opposite Court of Appeal. Wewe unafikiri nani atakutafuta pale? Basi watu wanakaga pale sana sana. Au kuna kituo cha polisi kile kilichoko Wizara ya Mambo ya Ndani ndani kule wizarani.
Sijui hata kinaitwaje. Mimi sijui kile kituo kinaitwaje.
Kuna kile maarufu cha Tazara.
Alafu kuna cha Tazara kile ambacho ukikaa kule utoki. Kwa sababu watu au Mburahati watu hawaendi huko. Na zamani sana, siku hizi sijui kama bado wanakitumia, ulikuwa unawekwa pale auxiliary ya University of Dar es Salaam, ile police post ya pale. Pale watu hawakutafuti. Kwa hiyo unakaa pale, alafu unaachiwa, unatoka nje, unakamatwa tena. Kwa hiyo unaonekana 24 hours yako imeanza upya. Lakini wakoloni walipotambua hilo kwamba kunaweza kukaa na michezo hii kwenye CPC, kwenye nani, kwenye Criminal Procedure Code waliweka sheria inayosema mtu yoyote akikamatwa, ripoti ya kukamatwa kwake lazima ifikishwe kwa nearby magistrate within 24 hours. Hata kama usipompeleka mahakamani, lakini polisi yule mwenye mkuu wa kituo lazima apeleke ripoti inayosema kwenye kituo changu kuna mtu fulani na fulani na fulani wamekuwa arrested na hawajapewa police bail. Wenzetu hawafanyi. Kwa hiyo kwenye tunapoongelea haki jinai lazima tuyaongelee hata haya ambayo yapo hayafanyiki. Je, ni changamoto ya sheria au utashi tu wa baadhi ya watu kutokufuata sheria? Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa Tumaini, tunasema hivi PGO ni sheria. Ukisoma PGO unasema hivi kuna sheria nzuri kama hii, kwa sababu kila haki iko, fomu gani za kutumia, lakini je, inapatikana? Tunajua nini kilichoko? Sasa nenda sasa hivi tafuta PGO kama utapata official version. Juzi tulikuwa na debate na wenzetu kwamba ni GN namba ngapi, watu hawajui. Kwa hiyo kuna hiyo vitu ambavyo vimefanywa kwa makusudi. Mimi nilikuwa najaribu kuitaka kwa sababu kulikuwa na kesi tunafungua ya kikatiba, ni ili nipate nakala ya PGO version official. Pale ofisi ya mchapaji Dodoma ipo, inauzwa 150,000. Lakini kuipata ni lazima nipate kibali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, otherwise upati. Yes. Na polisi wenyewe hawana, polisi wenyewe hawana official version, kwa sababu polisi wakiwa nayo wananchi
ina maslahi yao huko ndani pia, ndio maana PGO na maslahi ya polisi pia ndani.
Ndio ina maslahi ya polisi, lakini wao wenyewe hawana. Na wengi tumeijua PGO wakati wa kesi ya Mbowe, hawa kina Mwasipu wametusaidia sana, lakini hata wao wenyewe version walikuwa wanatumia sidhani kama ni official. Haikuwa official kwa sababu official version anayo IGP na watu wengine labda wanne watano. Actually mpaka funder aliyefanya facilitate hii version mpya LSF, I doubt kama wana official version. Ingawa wametoa hela zao kutengeneza the revised version ya PGO. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la kutekeleza sheria zetu, na tatizo hilo linaenda mbali zaidi kiasi kwamba linafanya hata mahakama kutokujiamini. Nakumbuka mwaka jana, Fulgence atakumbuka, tulienda mahakamani kwenye kesi ya kikatiba kusema katika nchi yetu kumekuwa na practice ya zaidi ya miaka 40 ya kesi kufunguliwa za jinai bila upelelezi kukamilika. Wananchi wamelalamika miaka na miaka, tukaona kwamba kila njia ya kulalamika inashindikana. Hebu twende kwa mlengo wa haki jinai, kwa maana ya kwenda kwa haki ya kikatiba, kwamba jamani, katiba inasema ili kesi ifunguliwe ya jinai, DPP anatakiwa azingatie 1, 2, 3. Unaposema upelelezi haujakamilika, haya mambo matatu hayajazingatiwa. Tukafaili kesi mahakamani, tumesumbuana nao mahakama kwa zaidi ya miaka miwili. Jibu linalokuja kutoka hukumu ya mahakama inasema walalamikaji wameshindwa kuonyesha ushahidi wa kwamba hili tatizo lipo.
Sasa unajiuliza, tunatakiwa tulete ushahidi gani? Kwa sababu kwenye ile petition tumeatachi malalamiko ya rais, YouTube na linki tumeweka. Tumeweka malalamiko ya jaji mkuu, upelelezi wa mahakama sio inayopaswa kulaumiwa. Tumeweka na hukumu za kesi za kina Tito Magoti, tumeweka na hukumu ya kesi ya kina Eric Kibendera, ya kina Rugemalira, ya kina Sheikh Faridi. Mahakama inapata wapi ujasiri wa kusema hakuna ushahidi? Na wanaosema hivyo ni majaji. Ina maana wao walivyokuwa mahakimu, hili tatizo la kwamba upelelezi haujakamilika walikuwa hawalisikii. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa la utashi na kubadilisha mindset ya watu wetu wanaosimamia mifumo ya haki jinai. Sasa sijui ni kwa kiasi gani ripoti na mapendekezo haya ya Tume ya Haki Jinai itasaidia kubadilisha mentality. Naomba sana tuwaombee, sijui labda tumwombe askofu awaombee wabadilishe.